Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ikhwat al-iman, katika wasikilizaji wa Africa TV, tuko katika kuelezea pupa la mitume kuhusu watu wa nyumbani kwao, pupa la mitume kuhusu watoto wake, watoto wa mitume na wake za mitume, vile ambao walikuwa wakilingania. Leo tuko na Lut alayhi salatu wassalam. Lut alayhi salatu wassalam ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lamma jaahu almalaikatu akhbaruhu anna qaumahu sayahlikun qala rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Lut alayhi salatu wassalam alipojiwa na malaika kwa sura za watu, wa akhbaruhu, na malaika wakamwambia Lut anna qaumahu sayahlikun au sayuhlakun, watu wake wataangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataangamia. Lut alisema rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun fanajjaynahu wa ahlahu ajma'ina illa ajuzan fil ghabirin. Rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun, e Mola wangu niokoe mimi na watu wangu mimma ya'maluna, na kwa yale ambao wanaoyafanya hawa watu. Unzur ila rahmatihi wa khawfihi alaihim, angalia huruma ambao alikuwa nazo Nabii Allah Lut na kuwaogopea watu wake. Fastajaba Allahu da'watahu faqal, Mwenyezi Mungu akasema fanajjaynahu wa ahlahu ajma'ina illa ajuzan fil ghabirin wa hiya imra'atuhu haythu kanat tahuthu qaumahu ala muadati Lut alayhi salatu wassalam wa ala udhiyatihi. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaokoa jamaa zake Lut. Mwenyezi Mungu akamwambia isipokuwa mkeo, ajuzan fil ghabirin, isipokuwa mke wako. Na mkewe alikuwa anadhulumu, mkewe anamwenda kinyume, kwa sababu alikuwa anafanya dawa kuwaambia wale watu wake wamuudhi Lut alayhi salatu wassalam. Hakuwa pamoja na Lut katika imani ambayo aliokuwa nao, na Lut mke wa Lut akaangamia. Wadaraba Allahu mathalan, Mwenyezi Mungu asema, angalia mfano Mwenyezi Mungu aliopiga mke wa Lut na mke wa Nuh walivyokuwa wako katika hali ambayo si sawa. Musa alayhi salatu wassalam kana ya'tani bi ahlihi qabla an-nubuwati wa yakhsha ad-darara alayhim. Alikuwa Musa alayhi salatu wassalam alikuwa akifanya bidii na kuwaangalia na kuwapopotolea watu wake na kuwa na hamu nao kabla hajakuwa mtume. Wa yakhsha ad-darara alayhim, akiwaogopea yasije madhara yakawafikia. Idh qala Musa li ahlihi inni anastu nara saatikum bi khabarin au atikum bishihabin qabasin la'allakum tastalun. Kumbuka Muhammad, Musa alipomwambia watu wake inni anastu nara, mimi nahisi kama kuna moto kule. Saatikum na bi khabarin, newe tabata nende niwaletee habari za kamili zilizoko kule. Au atikum bishihabin qabas, au niwaletee kijinga cha moto ambacho chawaka. La'allakum tastaluna, ili mpate kujisaidia na kupata kutoa baridi ambayo mko nayo. Fa idha kanat haluhu ma'a ahlihi qabla nubuwa, ikiwa hii ndiyo maisha yake na maisha ambayo alikuwa akiwaangalia watu wake kabla ya utume, fama baluka ba'da an istafahu Allahu birisalati, wakati yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua Musa alayhi salatu wassalam kuwa yeye ni mjumbe wake na kumchagua kuwa atanena na yeye, la shakka anna al-amra a'zam wa anna al-athar akbar. Lazima kujua kwamba baada ya utume Musa alayhi salatu wassalam alikuwa ana hamu zaidi zaidi na kuwalingania watu wake na kuangalia wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wako chini yake na kumpa. Zakaria alayhi salatu wassalam min balighi inayatihi bi dhurriyyatihi annahu da'a rabbahu an yutiba amra dhurriyyatihi, an yutiba amra dhurriyyatihi qabla khalaqaha. Qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba. E Mwenyezi Mungu, Nipe mimi, hibli, habli, nipe mimi, nipe hiba mimi, min ladunka, kutoka kwako, dhuria, kizazi, tayyibatan, kizazi kizuri, kizazi chema, innaka samiu dua. Na hapo kabla Mwenyezi Mungu hajampa yeye, alitaka kizazi, alitaka watoto, lakini akataka watoto au dhuria wazuri. Lahidh annahu daa rabbahu qabla khalqi dhurriyati an yaj'alaha tayyiba, alimuomba Mola wake, daa rabbahu, alimuomba Mola wake kabla Mwenyezi Mungu hajampa watoto wawe ni watoto wema. Na hii pia ni misingi mizuri kwetu sisi, kwa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtu mwingine yoyote. Ukiomba mtoto umuombe mtoto ambaye atakuwa ni mwema. Mwenyezi Mungu akupe, yani atupe watoto ni wema ambao itakuwa ni qurratu aini li walak, watoto ambao yatakuwa ni watoto ambao watakuwa ni furaha ya macho yetu, ni kipumbazo cha macho yetu, ndiyo inayotakaniwa katika dua kama hizo. Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana ahrasa an-nasi ala ahlihi wa kana a'zama an-nasi inayatan li ahlihi wa kana ahrasa an-nasi ala salahi ahlihi. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa vile vile naye mwenye pupa sana kwa watu wake, bali alikuwa ni mtu mkubwa sana ambaye alikuwa ana inaya, yani ana usaidizi na ana kusimamia watu wa nyumbani kwake, bali alikuwa ni mwenye pupa sana watu wake waongoke. Walihadha, kwa ajili hiyo qala Allahu ta'ala linabiyihi wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe watu wa nyumbani kwako kwa sala, na vile vile usikate tamaa, yani subiri, endelea kuamrisha kila siku. Na wewe amrishe watoto wako kwa swala, waamrishe watu wa nyumbani kwako kwa swala, hata kama uliwapata kuwa waswali, lakini amri ni ya kila siku, kwa sababu swala ni kila siku. Ukitoka kwa msikitini na uambie watu wako nao kama haweni msikitini wakati huo, nao watu wa nyumbani wanawake waswali, mabinti zako na watu wengine. Wakana asra'u nnasi imtithala li amri rabbihi wa kana yaqul, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwepesi zaidi kutekeleza amri za Mola wake, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora kwa watu wa nyumbani kwake, na mimi ni mbora wenu kwa watu wa nyumbani kwangu. Yani vile mutakavyoishi na watu wenu wa nyumbani, mke na watoto, hamwezi kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam vile ambao alikuwa akiishi nao. Famahma ta'adhara wa tadharra al-insanu bikuthrati al-mashaghil allati tushghiluhu an ahlihi fa'udhruhu mardudun ghairu maqbulin. Asema yoyote mwanadamu anapoleta udhuru na kubabaika mwanadamu kwa sababu ya makazi mengi ambayo yanamshughulisha na kutosimamia watu wa nyumbani kwake, udhuru wake hautokuwa ni wenye kukubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu fanabiyu sallallahu alayhi wasallam aktharu nnasi mashaghil kana yad'u ila Allahi wa yuallimu nnasa wa yaummuhum fi salati wa yaqdi bainahum wa yuftihim wa kana yaqudu alghazwa wa yajhizu aljuyusha wassaraya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana kazi nyingi sana kushinda sisi. Alikuwa ni dai, analingania watu waje kusilimu. Alikuwa yuallimu nnasa, anawafundisha watu. Alikuwa yaumuhum fi salah, anakuwa ni imamu ambaye anawasalisha watu. Yaqdhi bainahum, anatoa hukumu baina ya watu, wayuftihim, na anatoa fatwa, bali anatekelezea haja zao. Wakana na Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqudu alghazwa wa yujahizu aljuyusha wassaraya, anakuwa kiongozi wa vita, anaandaa jeshi na huku yeye ni kiongozi, na sangine anaandaa na kupeleka yeye akiwa anafanya kazi nyingine. Wakana sallallahu alaihi wasallam yasmu ibla sadaqa, anaangalia na kuchunga ngamia ambao ni wale wa sadaka. Wayaghzu wa yaudu almardha, anapigana vita na huku anatembelea wagonjwa sallallahu alaihi wasallam. Wayastaqbilu alwufuda sallallahu alaihi wasallam, anapokea madelegation, wageni aina mbalimbali ambao wamekuja kwake yeye kumuuliza maswala. Wayashiu janaiza, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafuata janaiza kwenda kwa mazishi, na kazi nyingine nyingi alikuwa akizifanya.
Wa maa dhalika, na kazi zote ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akizifanya, kana yaqul khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, nyinyi mbora wenu ni mbora wenu kwa watu wa nyumbani kwake, na mimi ni mbora wenu kwa watu wa nyumbani kwangu. Wa min inayatihi sallallahu alayhi wasallam bi ahlihi, na katika kazi zake au katika bidii yake na kujipopotelea kwake kwa watu wa nyumbani kwake, annahu lam yatruk ahadan duna inayati la saghiran wala kabiran. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha watu nyumbani kwake pasina kuangalia, si mtoto mdogo wala si mtoto mkubwa. Fa mathalan lamma akala alhasanu tamratan min tamri sadaqa wa adkhalaha fi fihi qala lahu sallallahu alaihi wasallam akhin akhin au kakhin kakhin, ama sharita anna la naakulu sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mtoto wake au mjukuu wake Hasan katika Ahlul Bait, amechukua tende ya sadaka ametia mdomoni. Mtume akamwambia toa, tema tema, hujui kwamba hiyo ni tende ambayo hatufai sisi kula, hiyo ni sadaka, kwa sababu Ahlul Bait Rasulillah hawali yani vitu ambavyo ni vya sadaka. Wakana sallallahu alaihi wasallam yulaibu al-Hasana wal-Husain, wakana yulaibu Zainab, yulaibu Zainab as-saghira wa yaqulu ya Zuwainab ya Zuwainab miraran, anacheza na vijukuu wake, anacheza na watu wake. Wakana idha saida al-minbar, idha saida al-Hasan ala dhahrihi wa huwa sajidun baqiya sajidan hatta yanzil. Sengine anaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku akiswali Hasan au Hussein anapanda juu ya mgongo wake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amebakia yuko chini tu ya sijda ile, anasujudu haondoki, hatta yanzil, mpaka Hasan au Hussein aondoke. Angalia huruma, angalia huruma za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao aliokuwa nayo akiwa na watoto wake au akiwa na majukuu zake. Huruma ya hali ya juu ambayo sisi inatakaniwa tuwe nayo. Akicheza na Zainab ni mjukuu wake akicheza na Zainab miraran, alikuwa akicheza naye kwa sababu ni mjukuu wake, au akicheza nao kwa sababu yani anawatia hamu, anawatia kwamba wampende. Na haya ndiyo ambayo inayotakaniwa kwa Muislamu, awe hatowacha watu wa nyumbani kwake, asijizie kwamba nina kazi nyingi akasahau majukumu ya nyumbani. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.